KTN News.
Na mimi sina hatia na niko tayari kuthibitisha kwamba si mimi niliyemuua Samuel Mugota. Haya ni maneno ya Dennis Gachoki Karani ambaye anasema haelewi ni kwa nini anahusishwa na mauaji ya Mugota. Gachoki alifika leo katika makao makuu ya upelelezi baada ya kutajwa kuwa mshukiwa mkuu katika mauaji ya Mugota ambayo yalifanyika katika mtaa wa Mirema hapa Nairobi.
Jumatatu asubuhi, Dennis Karani Gachoki akiwa ameandamana na wakili wake walifika kwenye makao makuu ya DCI kuandikisha taarifa. Kulingana na Gachoki, alipata ufahamu wa kifo cha Mugota kupitia kwa vyombo vya habari na kuwa ni rafikie aliyemjuza kuwa alikuwa akihitajika na taasisi za uchunguzi kuhusiana na kifo hicho.
Ripoti ilinifikia nikiwa Nakuru mahali kwa restaurant. Na hata ni rafiki tulikuwa na yeye, alikuja akanionyesha kwa simu, akanionyesha trending news, akanionyesha jina yangu akiwa ameshtuka sana. Mimi nikashtuka zaidi, nikashindwa what could be the reason as to why I'm trending. Kuangalia naona niko mimi ni suspect wa murder. Nikashindwa how.
Gachoki amepinga kabisa kuwahi kufanya kazi au shughuli zozote za kibiashara na mwenda zake Mugota, akisema mara ya kwanza kupatana naye ilikuwa mwaka 2018 na mara ya mwisho mwezi Machi 2021.
Mugota nilikuwa namjua, nilimjua mwaka wa 2018 kwa harusi ya David Mugweru Meru, na kutoka hapo Mugota tumeonana naye tena last year March pale Kenyatta Road Hotel Icon. Nilimpata hapo kwa car wash. Mimi nikaingia kwa restaurant kwa sababu yeye hakuwa anatumia hizo vinywaji hizi hard beverages. So mimi nikaingia ndani nikamwacha kwa car wash. Nikitoka sikumpata. Kutoka hapo hatujai communicate. I've never had his contact from hiyo kutoka hiyo time tulionana.
Na kuhusiana na madai kuwa amekuwa mafichoni maeneo tofauti tofauti,
Mimi niliona hata wakisema sijui nilionekana Burnt Forest. I've not been there. Mimi kufika hizo maili za Burnt Forest hata siwezi kumbuka mara ya mwisho ilikuwa lini. Sijui naona wakisema niko mafichoni, sijui naenda sijui neighboring country. Mimi nimekuwa Nakuru. I'm ready to prove. I've been hata ile hoteli nimekuwa nikikaa Nakuru wanaweza prove waseme pale Kanu Street. Nimekuwa huko hata wakati wa murder mimi niliona hizo mambo kwa media, hiyo murder ya Mugota.
anasema kuwa kuhusishwa na mauaji ya Mugota kumeathiri mno familia yake na pia maisha yake katika jamii.
Shindwa ni kwa nini nikakuwa mimi ni target ama aim ama nika-implicatiwa kwa mambo yenye sihusiki kwa vyovyote vile. I'm actually in a shock. Watu wameshtuka, wa familia wote wameshtuka, wanashindwa kunaendeleaje. Everyone is worried because actually being connected to a murder is not an easy thing.
Patrick Injendi, KTN News.
Na baadhi ya wagombea urais, wengi wao wa kujitegemea katika uchaguzi mkuu Agosti 9 wametishia.